Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-aziz, alhajju ashhurun ma'lumat. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika mfungo pili, mwezi unaofuata wale mahujaji watakuwa ndani ya msikiti wa Makka ama katika maeneo yale ya Makka kwa ajili ya hija. Kwanza tunahimiza kila mmoja wapo mwenye chochote, mwenye mali, mwenye uwezo, basi kadri ya uwezo aende hija, asikubali kutokwenda hija hali ya kuwa uwezo anao, kwa sababu ndani ya hija kuna fadhila nyingi. Katika moja ya fadhila za hija ni kusamehewa madhambi yako yote ambayo uliyoyafanya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anathibitisha katika maneno yake tofauti tofauti, akieleza mtu yoyote aliyekwenda hija au aliyefanya umra na ikawa ile umra yake iko sawasawa, akawa hajafanya upuuzi wa aina yoyote, hajafanya kero yoyote na wala uhuni wowote, basi huyo amesamehewa makosa yake. Na isitoshe, zaidi ya mambo yote ni kupata nafasi kuwepo katika viwanja vya Mina, kuwepo katika viwanja vya Arafa, kuwepo katika viwanja vya Muzdalifa na kuteremka mpaka Jamarat, halafu ukafanya tawaf, ukafanya sa'i, yani kuzunguka Kaaba, pia na kuzunguka kati ya mlima wa Safa na Marwa. Mambo haya ukiwa umeyapata mwanadamu, moyo wako unatulizana sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe makosa yako yote. Ndugu Muislamu, chukua fursa hii adhim ya kwenda katika Masjidul Haram, na pia mwisho wa yote ni kwenda katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah Allah, kila Muislamu aone umuhimu wa kwenda hija. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.